Before we just get into the scripture, I want you to understand that there are things that you had planned this year, the year 2025, and maybe by chance you haven't managed to achieve your goals. And to some extent, you are a witness of how much you have tried to ensure that it happens. Not forgetting that God Himself also wanted you to achieve that which you had in mind when the year 2025 was beginning. I don't want to say it is very unfortunate, but by now, most probably you have not managed to attain that. But for your information, 90% of your mischiefs is in line with the people that you have in life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umezungukwa na wale watu ambao hawangeruhusu hicho kifanyike. Trust me, I'll teach you. Anytime you are surrounded or connected to people who are resourceful in your life, then whatever that you wish to achieve, you must achieve. And not only the way you wish or how you wished for that matter, but even that which God Himself wanted you to achieve. Unajua kuna mambo Mungu ametaka sana tufaulu naye. Bwana Yesu asifiwe. I want you to be very keen about this. Kuna mambo ambayo Mungu ameyakusudia ya kwamba in 2026 lazima yatimie, lakini kuna mwanadamu ambaye yuko mahali pale amekuwa tu kizingiti ama amesababisha isitimie na itatimia, and you cannot blame God. Praise the Lord. I am not reading from that script, but let me say this. When you read about the four lepers, you realize that the man of God had made a decree, which is a prophecy. And he said that tomorrow at a time like this, we will have food, and this food will be sold at this amount, which to the people who were seated there, nobody believed. In fact, there is one who said, even if God himself comes down and do ABCD, it cannot happen. Bwana Yesu asifiwe. Na akakataa hiyo, akasema hata kama ni Mungu mwenyewe, achana sasa wewe nabii, it cannot happen. But through the four lepers who risked their life and went to the camp of the enemy, when they went there and found food, which was even excess for them to eat and carry, they say to themselves, if we don't go and tell the people about this news, then something wrong will happen to us. Let us go and report back to the camp. When they went to report to the camp, the word of the servant of God, or the word of God himself, because God speaks through people, manifested because of people. In fact, the four lepers, who are the most rejected people in the society. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wale ni binadamu waliyesababisha neno la Mungu likatimia, mbona kwako lenye Mungu alisema litimie, mwanadamu asisababishe lifanyike ama lisifanyike? People in your life. Who are the people in your life? Now let me read a passage. This is a very interesting story in the Bible. In the book of Genesis chapter 27, because of what I want you to understand, allow me to read some number of verses. Genesis chapter 1, chapter 27, verse 1 to verse 13. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you there? The Bible says, when Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called For Esau, his older son, and said to him, "My son." "Here I am," he answered. Isaac said, "I am now old, I am now an old man, and don't know the day of my death. Now then, get your weapons, your quiver and bow, and go out to the open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like. Bring it to me to eat, so that I may give you my blessings before I die." Verse 5. Now Rebekah was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left for the open country to hunt game and bring it back, Rebekah said to her son Jacob, "Look, I overheard your father say to your brother Esau, 'Bring me some game and prepare me some tasty food to eat, so that I may give you my blessing in the presence of the Lord before I die. Now, my son, listen carefully and do what I tell you. Go out to the flock and bring me two choice young goats, so I can prepare some tasty food for your father, just the way he likes it. Then take it to your father to eat, so that he may give you his blessings before he dies." Verse 11. Jacob said to Rebekah, his mother, "But my brother Esau is a hairy man, and I am a man with smooth skin. What if my father touches me? I would appear to be tricking him and would bring down a curse to myself rather than a blessing." Verse 13. This is my very, very, very favorite, the most favorite scripture that I love in the Bible. The Bible says, his mother said to him, "My son, let the curse fall on me. Just do what I say. Go and get them for me." Bwana Yesu asifiwe. Now, I think there is a scripture I will want you to read. I go to Genesis chapter 25. Genesis chapter 25 and verse 23. We can start from verse 22. The baby jostled each other within her, and she said, "Why is this happening to me?" So she went to inquire of the Lord. Verse 23. The Lord said to her, "Two nations are in your womb, and two people from within you will be separated. One people will be stronger than the other, and the older will serve the younger." Bwana Yesu asifiwe. You know the story of Jacob. Watu wengi hubiri na ufunuo wao tofauti tofauti. But majority of people believes and they preach believing that Jacob alinyang'anya ndugu yake ama aliiba, wacha tutumie kunyang'anya. Aliiba nini? Baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. It is well known, ask anybody. They will tell you Esau was the one who was meant to be the most blessed one. And now, we have just read a passage of the story where Jacob did what he did and he got the blessings. But in chapter 25, we realize that when the mother discovered that she was pregnant, and within some time she realized that something was not right in her womb, she went to inquire what is happening. Bwana Yesu asifiwe. You know, mothers can tell you kuna wakati mtoto anaweza tembea atoke huku aende huku aruke huku afanye nini, lakini za kwake hiyo ilikuwa tofauti, maana alikuwa anasikiza anashindwa, what is happening here? After going to inquire, She was told by God himself kwamba in your womb there are two nations. Bwana Yesu asifiwe. And these two nations are already determined about their blessings and their future. But what is very clear and evident is that the younger will be greater because the older is meant to serve the one who was the younger. Which means the youngest was the one to carry the blessings of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And the blessings of the Lord was not just to come from the Lord. These blessings was to come through their father who was Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi huambia watoto wengi sana, heshimu baba na mama, it is written. Na hiyo mambo tumefunzwa Sunday school na mpaka sasa hivi tunafunzwa. Just respect them, obey them, because they carry the blessings which the Lord has for us. Now, wakati alienda akafanya the inquiry, the Bible states very well, akaambiwa ya kwamba the older will serve the younger. Now coming to chapter 27, we realize that the plan to release the blessings to the older was set and everything was complete. Bwana Yesu asifiwe. To the point whereby Isaac innocently said to Esau that go to the bush out there and hunt, because the Bible says that Esau was a skillful hunter. He was given the task to go and hunt, bring back home the meat and prepare it the way Isaac loves. By the way, hapa ndio ninajua mambo saa zingine inaweza fanyika kwa vile nani, kwa vile labda huwa hatuelewi. Isaac kuna vile alikuwa anapenda nyama na anaipenda kwa namna fulani, lakini waliojua vile anapenda walikuwa wawili tu, mama na Esau. Bwana Yesu asifiwe. Na Jacob ako pale ameng'edhia, yeye hajui siri ya vile huyu mzee anapenda hiyo nyama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe uko pale, you want to compete into becoming the most blessed one. Bwana Yesu asifiwe. You want to compete. How will you manage it? An opportunity comes. By the way, unajua tuko Malaa saa hizi. Let me use where we are. Usishangae kuna kazi imetangazwa Malaa na wenye wamejua hiyo Malaa kuhusu hiyo kazi ni watu watano peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuwa na grant ambayo mheshimiwa anaileta Malaa, lakini wanaojua hiyo kitu ni watu watano peke yao. The entire population ya Malaa haijui. Because vitu ambavyo huwa vinafanyika huwa havifanyiki plainly to everybody to know them. There are things you may find an opportunity is somewhere, lakini wewe by the time hiyo ripoti inakufikia unaambiwa, ah, ulichelewea wapi bwana? Hii maneno tulichukua watu kitambo, jina nani? Tena unaambiwa si uangalie hata kwa mtandao, hii kazi tuliitangaza wakati fulani. That was the situation of Jacob. Opportunity imetangazwa, yeye hajui imetangazwa. Maana hata penye baba alikuwa anatangazia anasema, enda nitafutie nyama ya msituni ulete nikule nikubariki, yeye hakukuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know the Bible says, ukisoma huko nyuma nyuma hiyo verse chapter 25, the Bible says, and Isaac was a man, I mean, and Jacob was a man of tents. Yeye alikuwa anakaa tu kwa hema. Sasa unaweza tafuta mahali pa kumuaccuse. Unajua kama sasa unaweza ambia huyo mtoto, wewe kazi yako ni kurandaranda tu, hata kuna vitu zikifanyika wewe hujuangi. Huyu hakukuwa wa kurandaranda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He was a man who loved to stay in the tents. But there is an information.
Which is blank to him. Haijui. It is until when Rebekah came now to the picture. I pray that God will bring Rebekahs in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because if it was not of her, Jacob would have really suffered as a man whom God himself said that the older will serve the young. Now, there are three things which I want us to identify from where we have just read in chapter 27. And these three things will help you. Each time you are thinking of people in your life, be able to know these people. People who identifies opportunities for you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you cannot I be able to know people who identify opportunity for you, or if you have people who cannot do that, then I give you an authority right now to go and cancel them from your list of friends. They are not supposed to be part of you. Rebekah in that passage, verse 5 and verse 6, chapter 27, let me just read. Now Rebekah was listening to Isaac, was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left to the open country to hunt game and bring it back, verse 6, Rebekah said to her son Jacob, "Look, I overheard your father say to your brother Esau." Yaani huyu mtu ako tayari kukusikiza, yani kusikiza opportunities ambazo wewe unazihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anakaa kazi yake kubwa ni kujaribu kusikiza. Anajua wewe ulikuwa unataka ufanye shughuli fulani. Sasa akitembea kila mahali, anatembea akijaribu kusikiza watataja chenye wewe unataka mahali pale. Those are the people you will love to have in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaweza wakakujua vizuri, lakini hawawezi hata kushughulika kujua kama unaweza ukafurahia wakikufanyia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda mahali upate jamaa na dispose manguo na sio hata zile zimechakaa. Na unajua tu kuna rafiki yako tu mzuri hajawahi nunua nguo ya kitenge kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia kuna vitenge zinapeanwa mahali, lakini wewe huwezi mwambia, "Hey boss, kuja jipime hii uone kama inakutosha." Na wewe unafurahia tu unasema I have friends. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anajua tu kabisa vizuri hii town unatafuta kazi. Na kazi yako tu sio kazi yoyote ile. Unajua huwa naambia vijana wangu hapa to avoid maneno ya kusema mimi nikipata tu kazi yoyote ile nitafanya. Hakunanga kazi yoyote ile. There is a specific work. Umequalify kufanya nini? Hiyo tu chenye umequalify kufanya. There are people who can listen very well. Na wajue fulani amequalify kama engineer. When the engineers are being asked to come and apply for that work, is there anybody who can just say, I know fulani as an engineer? Wacha nimwambie aende ajaribu kazi. I identify an opportunity for somebody whom you value. And that is what I do. By the way, mimi nikitembea huko nje, I speak for people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I go out there to identify opportunities.
Amen.
Lakini kama Mungu alikusudia jambo fulani, 2025 there is something that God himself purposed na akasema hii itafanyika kwako. Do you know without the right people, assuming we are talking of Jacob in the year 2025, ingeisha kama bado hajapata hiyo baraka.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingeisha kabisa. Unajua, there is a place I went and I was a driver by then wa gari fulani ambao tulikuwa tunaenda kuchukua majamaa wa harusi. So nikaendesha nikafika gari pale na nikaambiwa mimi nitabeba wale wanaume wenye walikuwa wameng'ara kwa masuti sana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Vijana wamejipanga, wameenda kusimamia nini? Harusi. So tukiwa pale, there is one guy mwenye aliongea tu akasema, tunamaliza harusi ya huyu jamaa lakini yangu ndio next. Bwana Yesu asifiwe. Yake ndio next. So there is a guy who joked akamuuliza, and do you have somebody right now? Akasema Mungu atanipa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema sasa wasichana wangu wachache hapa wenye wako ready, sio wenye wako ready. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wako ready. Nikaanza kusema hapa bwana, sasa ninaanza kuomba nini? Opportunity ipatikane. Praise the Lord. Because it is not everything that you think it will just come the way you want. God has so many ways. Lakini you can imagine such opportunity inaongelewa mahali na mtu amenyamazia tu na anajua wewe pia ulikuwa unafanya nini? Unatafuta. There is a day I told the mom, as a church tuta organize mkutano. Nilisema inaitwa nini? Meet and mingle. Mimi ndio nitatengeneza mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na niandike kwa capital letters singles. Wakuje kwa wengi.
Yes.
Lakini nikuwe strict, mature singles. Sio wale wengine wadogo hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale nikuwe na baadhi si jana ndio nimekuwa nikiona kuna klipu imezunguka sana. President amesema ukifika kama wewe ni mwanaume huko 25 years and above, oa. Ameleta shida. Sasa hiyo ni rais mwenyewe ametangaza. Imefanyika jana. Kama rais anaweza fika mahali anaanza kutafuta opportunities. Alafu sikie kijana mwenye ako na 26 ako 27 anasema mimi nataka kuoa. My friend, nitamwambia ngoja kuja. Kwanza ni nikuoje. Nikisha kuoje vizuri nikiona unatosha nakwambia kuja kwa church yetu one Sunday. Na hiyo Sunday Mungu tu anitumie nitumie tu sema naona hapa sasa kuna mpendwa amekuja kututembelea. Na huyu kijana anamjua Yesu lakini yeye ni single. Kwa hivyo by the way, tumekuwa mkutano last week, apostle mmoja hapo akasema ujitambulishe, ilikuwa last week kama last week but one. Ujitambulishe na utambulishe status zako za ndoa. Na akasema hapa ndio connections zinafanyianga nini? Zinapatikania. Kuna kijana mmoja alijitetea hapo sana, alisema yeye ni mwimbaji kutoka Kasarani sijui wapi huko. Akasema mimi sasa ndio natamani sasa nipate. Akasema sasa mkutano tuliitisha watu wachache, wasichana wangu wachache hawakunifuata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, what I mean, if you get somebody who can identify an opportunity for you, be it in your social life, be it in your career, be it academically. Unajua, you may go through some adverts na upate kuna sponsorship ambayo inafanyika ya university fulani ya America. Wewe watoto wako hawajafanya form 4, ukose kupeana, unasema ninangoja wakifanya form 4 ndio ni wa connect. Na mtoto wa jirani amefanya kwanza, amepita vizuri. Sio mwambie enda apply kitu, ukifaulu enda.
Amen.
By the way, I know of a professor. Huyu jamaa alikuwa mwalimu wa my brother na akaona opportunities zimepatikana za kuapply green card ya America. Akaambia my brother pamoja na wenye walikuwa nao shuleni, simu apply kitu. Na walipo apply, kijana mmoja ambaye alikuwa ni deskmate wa my brother, kijana ambaye alikuwa anaishi maisha ya mateso, anang'ang'ana kimaisha. In fact, most of the time alikuwa anakuja nyumbani kwetu kukula, maana hata chakula hana, despite ya kwamba hata sisi hatukuwa nao vizuri. Lakini ule kijana alipo apply, the first attempt alipata green card ya US.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amemaliza form 4, hata hajamaliza miezi 6 tangu amemaliza form 4. Na alipopata the following year alikuwa ameenda US. Saizi that young man is a citizen in America na anafanya na US Navy.
Amen.
Huwa anachat na my brother anamwambia saizi niko Japan, sijui niko wapi, nimeenda nini. That young man changed the family kabisa. Ukiona hata ile boma yenye wamejenga. What if this professor hangejua kwamba wamefungua portal ya kuapply green card na amwambie? Sasa imagine wewe uko na watu, ile kitu chenye anaweza jaribu sana kukuuliza ni Uko na airtime unisambazie. That is the thing chenye anaweza kukuuliza, na wewe unasema niko na mabeshte. What are they adding in your life?
Sure.
When this opportunity comes, if something comes yenye sio yangu, mbona nisipeane kwa mtu mwenye anaweza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Rebekah akajua the blessings ambazo inafaa ziongelewe hapa haziko kwake, na akajua ya kwamba mimi ninajua vizuri sana ya kwamba Mungu alinena na mimi akaniambia the younger nation will be the greater. Yule mkubwa atasabu huyu. Na akiwa katika pita pita zake akasikiliza na akajua wamesema hivi, ambapo angedelay kidogo tu Esau was to be blessed na Isaac angekuwa kwa ile hali ambayo Mungu hakukuwa amekusudia ikuwe. Now ask yourself your situation right now. Ni nani huyo mwenye alikazia opportunity yenye ilikuwa ni yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa hali yako tu sasa hivi sijui ni gani, lakini ile hali yako yenye unajua hii imekufinya. Who is that person? Na hata kama haumjui, kuna mtu mwenye alikazia opportunity yako.
Sure. Very.
Alisikia tu vizuri na akaikanyagia ikaisha. Number 2, someone who can go an extra mile for your success.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Someone who can go an extra mile for your success. Sio success yake, ni yako.
Sure.
Anatamani tu ufanye nini? Ufaulu. Can somebody read for me that verse 9? You're just going with that scripture as it is. If there is somebody there.
Go out to the flock and bring me two choice young goats, so that I can prepare some tasty food for your father, just the way he likes it.
Amen. Go out to the flock and bring me two choice young goats. Yaani huyu ni mtu ameona na akajua ya kwamba lazima nifanye kitu kwa niaba ya huyu. Anamwambia when you bring, I am the one who will go and prepare it the way your father likes it. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kuna mtu mwenye anaweza kukufanyia kitu mpaka wewe mwenyewe unaona yenyewe mtu ni baraka kwangu. Praise the Lord.
Amen.
Yaani Jacob hakukuwa anajua kuandika CV, lakini kuna mtu anajua kuandika CV vile ile company inafanya nini, inahitaji. Na anakuambia wewe tulia, come. Sit down, just tell me about you. Ulifanya primary mwaka gani? Ako pale. High school ilikuwa ni mwaka gani? Ehe. University uliingia? Ehe. Ukafanya nini? Kwa muda gani? Nini na nini? Yaani yeye anakudesignia hiyo kitu vile inastahili, alafu anakuambia sasa we kazi yako ni kuibeba tu ufanye nini? Upeleke. This is someone who can go an extra mile to make sure ya kwamba wewe unafaulu. Those are the people that we want. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna uwezekano your situation it is because you missed those people.
Sure.
I'm very strict when it comes to people in my life. I think Mama can tell you very well. Mimi kuna watu when we began the year nilitoa namba zao kwa simu. I took 3 days. Maana ilikuwa kazi rahisi. Nilikuwa na contacts karibu 1000 zenye hazina kazi. Nilitoa siku. Kuna jamaa moja tulipatana naye hata hapo Waikona akaniambia, bwana siku hizi unipigiangi simu. Nikamwambia au usijali bwana, nitakupigia tu. Tukipita hapo nikaambia mama hata akijua sina namba yake. Yaani roho safi sio kwa ubaya. Maana there are people that you can load in your life who cannot go an extra mile for you. I am that pastor who believes unaweza kuwa uko na crusade, nikuje kwa crusade yako nikupigie debe sana. Unaweza kuwa na door to door, nitembee nikiambia washirika ingieni kwa hiyo kanisa ni mzuri. Si mimi nakujua wewe ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. You can have an event unipate niko pale, mimi ndo ninasema in this let us put our efforts there. Tuone huyu jamaa amefaulu.
Because I made myself a resource to people. And if you cannot make yourself a resource to me, what are you helping me with? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua recently ndio nililearn kitu fulani. Kuna wamama huwa wanaweka kibanda hapa, mwingine anaweka hapa, mwingine anaweka hapa. And I learned when we were with my wife. Ninapendaga kutembea naye sana hata kama ni kwa vibanda huko. Watu wamenizoea ule mchungaji mwenye anatembeanga na mke wake kwa vibanda. So nikaona mama ameenda kununua kwa hii kibanda na mwenye hii kibanda hayuko. So mwenye hii ndio anamwambia hizi nyanya tatu mbao, hii kitunguu sijui ngapi. Mama akachukua na akalipa kwa namba, maana ako na namba imeandikwa pale, na mwenye kibanda hayuko. Nikasema watu wa dunia wanaweza tushinda. Unajua Mkristo atakwambia huyu hayuko, usinunue kwangu, kwa maana zangu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama customer amekuja amesimama kwa hii, hata kama unauza the same, wacha tu anunue hapo, usimconvince kuja kwa hii hivi. Leave that. Huyo mtu ni jirani yako, haujui ni kwa nini Mungu aliruhusu akuwe next to you. There are people in our lives wenye hatujui ni kwa nini Mungu alitaka wawe katika maisha yetu. There are some things that we can do for them na tukue tuna fulfill the prophecy of God upon their lives. Lakini wewe kila opportunity ukiona ni yako tu. Kila kitu ukiona ni yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kweli tunaweza ita namna gani? Rebekah akasema kwamba go and bring some two young goats. But you know what I'm always shocked about with the things of God. Unajua mbuzi na swara wanafanana, lakini testi ya nyama ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanyama wenye tunawakula na ni wa msituni, nyama yake ni tamu kuliko wenye tunafuga home. Are you getting my point? Mtu mwenye amewahi kula mbuzi na amekula swara, ukimletea mbuzi atakwambia hii ni mbuzi, hata kama hii ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sasa baba ameletewa mbuzi, lakini imetesti kama nini? Swara. Kwa sababu Mungu alijua hii baraka ni lazima iende kwa mwenye nilisema ni yake. Do you know there are things God can alter? Abadilishe tu kwa sababu yako, hata kama itakuwa imefanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi wakiitisha mtu mwenye ako na qualifications fulani, na mimi niende pale na documents zako niseme huyu hizi qualification wewe uzielewe vizuri, hata kama ndio unaitisha kazi. Huyu na hizi atafanya vizuri. Na mimi nataka umpe kazi. Do you know you'll be given that work? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because it is something that somebody must go an extra mile for your success. Do you know there is a day I took mama mahali, a place where she has been working, hajawahi kuwa employed permanently, ni ma contracts tu. Na nikamwambia tu mama, siku moja mimi I'm tired of this, wewe lazima upate kazi bwana. Akaniambia bwana, hii company ni ngumu. Nikamwambia usijali. Mimi nikaenda kwa Google nika search nikapata namba yenye ni ya ofisi and I made a call. A very serious call. Kwanza ilikuwa ni line ya Telecom, nikapiga huko. Vile iliingia secretary akashika akasema, "Hello, how can I help you?" Nikamwambia, "Can I talk to the CEO?" Akashutuka kwanza. CEO huyu mtu amepiga tu simu kutaka kuongea. Akaniuliza, "And who are you?" Nikamwambia, "Please, I want to talk to the CEO. Can you link me to the CEO?" Nikasikia tu kwa background pale, we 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 fulani fulani, akataja jina, "Come, come." Akaniambia, "Please, I want you to talk to the PA of the CEO."
Jamaa akakuja kwa simu. Alipokuja nikarudia tu ile statement, "I want to talk to the CEO." Jamaa akashindwa bana, who is this? Na unajua vile aliitwa kwa fujo. Sasa alipochukua hiyo simu immediately akaniambia, "Let me give you the extension of the CEO." Simu ikaingia kwa CEO. Sasa CEO ndio nilijiintroduce nikamwambia, mimi naitwa Pastor Martin and I want an appointment with you. Simple, yani sitaki story mingi. Akaniambia, "When are you available?" Ah, hiyo kitu kilinifurahisha bwana. Yaani mkubwa ananiuliza unapatikana lini? Bwana, hiyo yenyewe ilikuwa tough. When are you available? Akamwambia, "Can we do it on Thursday?" Akasema, "Fine, let us meet at exactly 6 because I have other things to do." Yaani ilibidi akuje kwa ofisi 6 in the morning asubuhi. Anione ndio aende kwa mambo mengine. My friend bwana, hii maisha pia. Mungu akiamua kukutetea na kutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know, on that particular day tulitoka kwa nyumba karibu saa 9:30, tukaenda tukafika town, tukaingia mpaka pale. Tukifika kwa gate hivi naambia soja niko na appointment na CEO 6. Ananiambia bwana, wewe unafanya mchezo bwana. Nikamwambia, "It's true, I have the appointment." Alipoona nimesisitiza sana akaniruhusu nikaingia nikakaa pale nikasaini kitabu. Saa 12:05 convoy. Security. Hata soja mwenyewe alishangaa because hiyo masaa hawajawahi ona huyo jamaa hapo. But I thank God because I went for the very first time, tukakaa pale tukaongea na nikamwambia, this is my wife. Amekuwa hapa for quite some time akifanya kazi lakini hajawahi andikwa vile inastahili. Akaniuliza qualifications zake, nikamwambia si ndio huyu ako hapa, wacha sasa akueleze. Mama akaanza kujitetea, jamaa akiandika kwa notebook yake. Do you know he had to advertise position ngapi? Tano. Na akasema chukueni documents mpeleke mahali fulani, huyu mama apate kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unfortunately corona ikakuja, tukaenda home, hiyo story ikalala hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I decided na nikasema this opportunity, mke wangu kama hakuwahi ipata raundi mpaka aipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now you can imagine if you are surrounded with that kind of people wenye wanaweza wakasema tu sisi tunakujua hivi na kwa sababu ya qualification yako labda hata haijafika hapa, lakini you can do this, let us make sure that it is happening. Juzi ndio nimeona mtu akilalamika akisema relatives wenye mnaendanga ng'ambo alafu mnashinda mkituandikia ya kwamba how is Kenya, how is Kenya, kila siku how is Kenya. Akasema wewe unaniuliza how is Kenya, kwani wewe ukitoka uliwacha Kenya kwa mikono yangu? Ukienda huko si useme ninakushughulikia ukuje, kwani wewe kila siku simu yako inakuanga tu how is Kenya? Yaani mtu alienda na akajua kweli you can qualify to do this, lakini akiwa huko hata apate opportunity, anaonaga ukienda pia huko ng'ambo na yeye utaanza kumpiga kompe. Sasa ni afadhali tu ashida akikuulizanga how is
Kenya.
Inafaa tuanze kutoa watu wa how is Kenya, tuanze kuweka kwa simu watu wenye wanaweza kuuliza can you come and do this work?
Wow, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepata opportunity ng'ambo na anakuambia vizuri, hiyo opportunity inataka milioni 2, but I'll cater for you. Ukifika tutajua vile tutafanya. Those are the people that we need. Sio mtu ashinde tu akikuuliza how is Kenya, how is Kenya.
Amen.
Number 3, let us finish. I'm cautious about the time. People who can risk just because of you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. People who can risk just because of you. Sasa hapo ndo tutaanza kuuliza who are they or where are they?
Amen. Yes.
Verse 12 and verse 13. What is your Bible saying in verse 12 and verse 13? The Bible says, let me read. What if my father touches me? I would appear to be tricking him and will bring down a curse on myself rather than a blessing. His mother said to him, my son, let the curse fall on me. Hey, just do what I say. Go and get them for me.
Them for
Yaani mtu anasema kama ni laana, wacha mimi nilaaniwe. Ninataka nikusukume mpaka uingie mahali Nihakikishe uko hapo. Ikigundulika kwamba haukukuwa una qualify, wacha wakuje wanishike mimi, because mimi ndio nimesema kwamba you qualify. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mchungaji fulani, majina ndio sitakangi kutaja, mnisamee sana. Na ni hapa Malaa. Kuna jamaa alikuwa anaoa kwa kanisa yake. Mama knows very, very, very well. Mama, maana tulikuwa hapo. Na huyu jamaa ni mchungaji, akakuja tu aka-approach mchungaji mwenzake akamwambia nataka nioe fulani. Huyu mchungaji alimwambia kama unataka uteseke na ministry, oa huyo. Huyo wachana naye.
Eh,
Na ni hivyo, hiyo iliisha na ikaisha hivyo.
hivyo hivyo.
My friend, mimi ni afadhali ni fast wiki moja. Nitaambia huyu jamaa sasa, kama ulikuwa unataka kufaulu na church, huyu sasa ndio utatoboa naye.
Sure.
Na mimi niende kwa magoti niambie Mungu, wewe unajua tu huyu msichana yangu kweli. Penye anaenda huko ni kama kitaumana na sasa kifanya nini?
Ikiumana.
Kiumane.
Mm.
Hebu msaidie.
Amen. Sure.
But how would you just tell somebody kwamba huyu hapana?
Mm.
Na ndio unaona kuna watu wengine wakipendana hata waambiange mapastors, wanapendanianga huko, hiyo story inaishia huko, maana wengi watabomoa.
Mm.
Kuna wazazi wenye ushutukie tu watu walishapendana. Maana wakati utasema tu nimependwa na mahali fulani, anakuza kwanza ni kabila gani huyo? Hapo imeanzia hapo. Umewahi fika kwao, wamejenga aje? Sasa vitu zingine zenye hazina uhusiano.
Amesoma.
Amesoma ama sijui nini. You can stand in the gap and risk. Unasema huyu amequalify to do this. Na huyu ni mtu anaweza akafanya hiki, inastahili umpe hiyo nafasi na atafanya vizuri.
Amen. Amen.
Rebekah alijua vizuri sana huyu mtu kweli, hata kama ni nini, mikono yake ukishika ni tofauti, sauti yake ni tofauti.
Mm.
Na by the way, wali confuse mzee. Ukisoma pale mzee alikuwa anapeana baraka akisema the voice is Jacob's but the heart and the smell is of my son Esau.
Mm.
Yaani mzee amechanganyikiwa, lakini kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee kujielewa, anashika mikono anasema ni Esau.
Mm. Mm.
Ananusia manguo anasema yenyewe ni Esau. Kumbe mama ameiba manguo za Esau, amevalisha huyu na anamtuma aende.
Eh, Guy. Mm.
Chenye kuweza tu kubadilisha ni voice. Where can we get those people?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi we are in that dispensation whereby huwezi ambia mtu nisimamie loan ya kusimamie.
Mm.
Anakushuku tu, hawezi risk. Where can we get somebody who can say niko na shamba iko idle, wacha nipeleke hii title deed, upewe milioni 1 ufanye kazi utanirudishia.
Sure.
What I know you are capable. Hiyo shamba yangu haitapotea. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Honestly speaking, can we trust our own people and we decide to risk because of them? You know, kuna mtu kwa Bible anaitwa Joseph. Joseph alisaidia wangwana sana kwa jela, na wakitoka hivi akawaambia mkienda msinisahau. Kuna mmoja ndio alifaulu, maana yeye aliishi, lakini aliambiwa ukienda usifanye nini? Usinisahau. Na kama alikuwa kwa table ya mfalme, kwani ilikuwa shida gani niseme, unajua nikiwa kwa gereza huko kuna jamaa tulikuwa na yeye tukaongea tukafanya hivi akanisaidia, na to be honest hata tukitoka alisema tusimsahau, maana penye yako amefungwa lakini hajafungwa kwa haki. Wajamaa walienda wakanyamaza bwana. Bwana Yesu asifiwe. People who cannot risk for you. Kuna kijana fulani anafanyanga comedy Kenya hii, amechanua wanadada sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amechanua wanadada. I know nyinyi huwa mna watch hizi vitu sana. Kuna jamaa anaendanga anapata dada amesimama na kijana hapo, alafu anatickle msichana ama anamhaga ama anajifanya anataka kumchumu. Acha tutumie lugha mzuri. Sasa wakati anafanya hivyo, huyo mwanaume akijaribu kukaa ni kama anataka kuprotect huyo jamaa, kajamaa kanapiga backward somersault karibu tatu nne hivi, alafu anafanya hivi.
Huyo jamaa anaangalia, anasema, hapa nitagongwa. Very few ndio huwa wana attempt to fight, lakini majority they run away. They cannot risk even for that madam. Sasa kweli huyu jamaa kama hawezi risk kwa sababu ya jamaa moja kwa street, ndio atarisk akupee milioni yake 20 ya kuambia enda anza nao biashara. Bwana Yesu asifiwe. There is a time this year, there is a lady ambaye kule Kajiado ambaye the husband alivamiwa na simba. I don't know whether you heard that. Hata ilikuwa kwa TV. Alipovamiwa mama akarealize, hey, mzee ndio ule uko na amevamiwa. Mama alitoka bwana mbio na kisu. Alienda akafight hiyo simba mpaka ikaenda ikawacha jamaa na majeraha kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Si watch your news. It happened. Bwana, wacha nikwambia wamama wengine atasema, Mungu alitupea kila mtu maisha yake, atajitoa, atakuacha hapo. Kuna lugha huwa wanapenda kutoa, wanasema kaburi kila mtu atakuwa na yake, ataenda mbio. You should have people who can risk.
Sure.
Ule mtu mwenye atasema shida imepatikana kweli na huyu ni mtu najua. Siwezi ruhusu aende kwa hii mambo hii.
Sure.
Imagine if somebody like Rebekah could risk. Anasema if it is a curse, let it come to me. Si mtu aseme if it is injuries, let it come to me. If it is a loss, let it come to me. Yaani msi Mungu atusaidie tu kabisa in the year 2026 hivi vile tunaingia, tusiingie na watu wenye hawawezi risk kwa sababu yetu.
Very true.
Praise the Lord.
Amen.
I have been telling some of my friends, I am the only person who can send you mahali nikwambie enda huko hubiri. It is even outside the country na nipeane CV yako mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na uende uhubiri injili kwa sababu ya ile reference ambayo nimepeana na CV ambayo nimepeana, people will listen to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And it is not my very first time to do it. Hata kama ni wewe nitakuwa natuma because I've been linking people. Wewe huwezi niambia unaenda hata hii Uganda na ukose kuhubiri na wewe ni mhubiri. I'll connect you to the church you go and preach. Mahali penye Mungu alinipa network ya watu wengi ni South Africa. Na huko I've sent people. Anybody who calls me ananiambia, "Man of God, I'm in South Africa," au anamwambia, "Get this contact. Call, go there, preach." Bwana Yesu asifiwe. And I take it serious because I have seen God helping me with these networks. Myself, when I began preaching, my very first sermon to preach outside the church where I was, I preached in Bujumbura, outside the country. By the way, mimi Mungu alinisaidia siku, yani nikihubiri kwa kanisa kama hapa ndio penye niko. The first sermon ambao nilitoka kwenda kuhubiri, sikuenda kwa neighborhood church ama sijui another town. God sent me to another country. And the connection that I got there, hata mwenyewe sikujua niliipataje. Praise the Lord.
Amen.
Sasa even up to now, I am very flexible and comfortable connecting you somewhere. Na huwa nasema mimi ukinipa platform ni kuintroduce what I will tell people, hata viwete wataanza kutumiwa message, kujeni, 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 mtu wa power ako hapa. Kujeni kwa hii ibada kabla haijaisha. Because I will introduce you in a way that I will be risking, but I will let it now into the hands of the Lord to use you. Praise the Lord.
Amen.
And this is the reason why I don't interrogate people whenever I want to do things with them. Nianze kuuliza maswali nikae nikana kwamba nafanya na DCI. No. I sometimes take risks. Praise the Lord. Kwa hivyo na wewe jaribu sana.
Amen.
Before it comes to you, be the one who can risk for somebody.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simamia mtu mahali, ongea kwa niaba yake.
Sure.
I told you of a pastor namjua sana. Kwanza alipiga simu nikiwa niko hapo, maana kuna msichana wake wa kazi alikuja wa church akamwambia kuna kazi nimeapply na nimeapply hii ni mara ya sita sijawahi pata hiyo kazi. Na akaambia msichana, uko na namba yangu? Akasema yeye, enda kwa HR. Hiyo ilikuwa ni Johannesburg. Ukifika kwa HR mwambie pastor amesema unipee kazi. Msichana akashtuka. Akamwambia mimi nimesema enda umwambie akupee kazi. Na akikuuliza maswali mpe namba yangu.
Sasa unajua ukisikia namba yangu you can assume wanajuana. And that's how the lady went. Alifika huko na akasema mimi pastor amesema mnipe kazi. Because nimeapply hapa 6 times na sijawahi pata. Lakini sasa ameniambia unipe kazi. Na ameniambia nikupe namba yake. Do you know the HR alimwambia tu usinipe namba. Wewe ripoti kazini sasa. And that was all. You can imagine the kind of risk. Sasa huyo pastor kama angepigiwa aulizwe wewe ni nani na kwa nini umetumana nipeane kazi. Do you know kama ni mimi naweza simama niseme now listen the voice of the Lord says. Unajua HR akisikia now listen the voice of the Lord says atajua ni Mungu amesema. Kazi unapata na hiyo biashara inafanya nini? Inaisha. So let us make it a trend. Be courageous when it comes to the risking because of somebody somewhere. Ongea na ile ujasiri. Yaani mtu akikuangalia anaona you know what you are saying. Akikusikiza anajua unajua chenye unasema. And if in case it will backfire, that will be. Lastly, let me give you this story because story mingi huwa ninazifanya tukiwa na mke wangu. Kuna mshirika, unajua tu tumesomewa na Hope hapa maandiko ikasema kwamba mchungaji huwa anaweka maisha yake chini kwa sababu ya kondoo. Kuna mshirika alikuwa amepima viti mahali, huwa wanasema kupima mafani. Yaani alikuwa ameundisha viti mahali. Sasa huyo fundi akawa anampiga chenga, anampiga chenga, anampiga chenga. Kesi zingine pastor tunapataga zenye sio zetu. Huyu msichana badala ya kupeleka kesi polisi ananiletea nyumbani, ananiambia pastor, huyu fundi bwana viti hajawahi nipea bwana, sasa nifanyaje? Nikamwambia ako wapi? Akanipa direction. Nikamuuliza uko na namba yake? Akasema sina. Maana huwa tunaenda tu tunakutana hapo, lakini kuna watu wako hapo. Nikaenda mpaka hapo. Hiyo siku nilivaa jeans na kashati fulani hivi, nikakunja mikono, sivaangi kepu, nikavaa kepu. Nikafika pale nikapata msichana fulani, wewe kuja hapa. Kuja hapa sasa wewe. Wapi fundi mwenye anakuanga hapa? Akasema hayupo. Ah, nipe namba yake sasa, nipe namba yake. Jamaa huyo madam akanipa namba, nikachukua nikadial. Wewe ndio ndio fulani eh. Wapi viti yenye umetengeneza hapa wewe unakula pesa ya mtu hapa unataka kuleta ujinga hapa? Sijui. Nisikia tu bwana pole pole mkubwa, ngoja ninashughulikia. Kesho mwambie akuje. Kaambia mimi hapana ongea maneno kesho bwana. Kuja hapa saa hii. Wewe uko wapi? Akasema nimeenda Kasarani huko ninashughulika. Kaambia sawa, mimi kesho nitakuwa hapa saa ngapi? Akasema saa 4 akuja abebe viti yake. Kaambia nitakuwa hapa saa 4:30. Akasema mumu kubwa nitatengeneza. Kesho saa 4 kondoo wangu alikuwa amebeba viti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilibidi nisimame niongee kama wale makarao. Ajue karao amefika hapa na hataki mchezo viti. So unajua akishachukua viti nikawa najiuliza, ai, na sasa kama kweli angeniambia anataka kuniona kwa station, angenipata kwa station gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So at a time we have to risk. Kuna vitu inafaa tufanye ni kwa sababu ya wale watu ambao tuko nao kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu tu mambo ifanyike kwa sababu imefanyika, ama usiruhusu ifanyike kwa sababu we umependa ifanyike hivyo. Trust in the Lord akutumie vile alitumia Rebekah. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe nataka niombe siku ya leo kwamba Mungu akuletee Rebekah kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. People who can risk, people who can pull out their money, people who can open doors for you. Waamue waseme lazima ufaulu, na indeed utafaulu. Tusimame kwa miguu yetu, maana it is very possible.